Hiki ni chakula cha ubongo, wasaa mzuri wa kuweza kuambuambua mawili matatu kupitia hapa. Asante kwa muda wako, asante kwa sikio lako. Chakula cha ubongo leo, karibu uweze kufahamu maajabu ya mti wa muhogo na faida zake kitiba. Japo kwa uchache, karibu uweze kuambuambua maajabu ya mti wa muhogo na faida zake kitiba. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako Dastan hapa. Kifupi, mti wa muhogo ni miongoni mwa miti inayoogopwa sana na wachawi, hasa pale mtu asiyekuwa mchawi anapoitumia. Leo kupitia hapa nakupa faida chache, takribani faida 4 kupitia mti wa muhogo. Faida ya kwanza, kuzuia michezo ya kichawi katika mwili. Kama mwili wako umechezewa chezewa kichawi, mti wa muhogo ni dawa nzuri. Cha kufanya, chukua kijiti cha mti wa muhogo, kisha kisage, uanike upate unga wake. Kisha huo unga wake tumia kuchanganya na mafuta yako ya kupakaa. Uwe unapakaa. Nikwambie, huwezi kuchezewa kichawi katika mwili wako wala katika eneo lako. Chukua kijiti cha mti wa muhogo, kisage vizuri, anika juani upate unga wake, changanya katika mafuta yako kupakaa, tumia kupakaa. Utakuja hapa kuleta mrejesho. Mbili, mti wa muhogo upo na nguvu ya kuua uchawi uliotegwa eneo lako. Naam, mti wa muhogo uko na nguvu ya kuua uchawi ambao umetegwa katika eneo lako. Endapo kama utakuta vitu visivyokuwa vya kawaida katika eneo lako, ukahisi ni uchawi, basi fanya hivi. Naam, endapo utakuta vitu visivyokuwa vya kawaida katika eneo lako la biashara ama eneo ambalo unaishi, fanya mambo yafuatayo. Chukua unga wa muhogo. Naam, chukua unga wa muhogo, kisha changanya kwenye maji, kisha mwagia eneo hilo au pigia deki eneo hilo. Nikwambie, kwa kudra za Mwenyezi Mungu, hapo utakuwa umeua uchawi wote, hakuna kitakachokwenda kubakia. Jaribu kufanya hivyo, alafu usikose kuja hapa kuleta mrejesho. Tatu, mti wa muhogo. Kama unataka kuona ulimwengu wa kichawi, mti wa muhogo ndo sehemu yake. Naam, kama wataka kuona ulimwengu wa kichawi, basi mti wa muhogo. Cha kufanya, chukua majani ya mti wa muhogo, kisha ya ponde ponde, kisha kamua majani yake yatoke maji maji, kisha hayo maji maji jipake mwili mzima. Hakika utauona ulimwengu wa kichawi na mambo ambayo wanayafanya wachawi, lakini wao hawatajua kama umewaona. Chukua majani ya mti wa muhogo, kile kisamvu kile, kiponde ponde, kamua maji yake, jipakae mwili mzima. Kama ni usiku, jipakae mwili mzima, alafu toka zako nje usiku mzito, alafu angalia mambo ambayo utayaona. Wenyewe hawatakuona, lakini utulie, usipapalike, usiwe na pressure ukapiga mayowe, itakuwa so huenda ukakumbwa na jambo baya. Ukipiga makelele, ukianza kuweweseka, itakuwa balaa, nikwambie. Jishikilie baada ya kupaka hayo maji maji ya mti wa kisamvu. Nne na mwisho, kama utakuwa ukitembea na fimbo ya mti wa muhogo kama bakora yako, kisha ukatia nia ya kukiona kiumbe chochote kilicho katika ulimwengu wa giza, iwe ni kichawi, basi utakiona, lakini wewe hautaweza kuonekana na hicho kiumbe. Ndio maana kuna baadhi ya watu nyakati za usiku hutembea wakiwa wameshika kipande cha mti wa muhogo, yani kama fimbo au kama mkongojo, kama bakora. Ukitembea na fimbo ya mti wa muhogo ukatumia kama bakora yako na ukatia nia kwamba wataka uone mambo ya kichawi, ulimwengu wa giza, basi utaona. Bwana, haya ni machache kuhusu mti wa muhogo. Kwa ujumla, mti wa muhogo uko na maajabu mengi sana. Tukutane kwenye somo lijalo, nitakuja hapa na mambo kemkem kuhusu mti wa muhogo.